Zuchu amezungumza mambo mengi sana, especially ameonyesha kumappreciate mama yake katika sapoti ambayo huwa anawapa watoto wake, yani kusimama na watoto wake kwa namna yoyote ile. Sasa wananzengo wakaoja wakasema ni kweli alichozungumza Zuchu ni kweli, yani ni sawa kwamba mama yake huwa anawasapoti watoto wake kwa namna yoyote ile, ila akasema kwamba mama yako ndiye huwa anawasapoti kwa mambo ya ovyo ambayo huwa anayafanya. Sasa wakamkumbusha Zuchu na kuleta ile story ya kaka yake yule ambaye watu walikuwa wanasema so risky kwamba alikuwa anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Sasa watu wakamuuliza like, Zuchu, ni kweli ni sawa kwamba umesema kweli kwamba mama yako huwa anasupport kwa kitu chochote ambacho huwa mnakifanya, especially kwa upande wa watoto wao wake. Sasa je, vipi kuhusiana na swala alilokuwa anafanya brother wako? Ni sawa mama yako, ina maana alikuwa anamsupport, na ndio maana katika ile issue, unajua mzazi ni mzazi na mama ni mama tu always, na ndio maana mama alikuwa huwa anazima sana ile story. Sasa posti yenyewe ya Zuchu ilikuwa inazungumza hivi: "One thing about my mother, hata dunia nzima iniache, yeye pekee atasimama na mimi, sio mimi tu, yani yuko hivyo kwa watoto wake na watu wake wa karibu wote. Maskini, she's a definition of a good person, huwa hanaga kuchoka kwa watu wake. Imagine hivi video tulishoot zaidi ya siku moja, na alikuwa ameunganisha kazi ya kulala. Hapo mnavyomuona alikuwa amevunjika mkono, but akatoa hogo akaja kunisupport mwanaye. Malikia wangu, ala kuweke nikutunze, bado tunayo safari mamangu, mwanao sijafika hata robo ya mafanikio ninayoyataka, ila kaa ukijua kila kilicho changu ni chako na nitakutunza hata nikiwa sina, na kupenda sana ama." Baada ya ujumbe huo, naomba mzingatie macho ya mama kwenye hiyo staili ya mwisho. Alafu kwa nini by the way watu wanamcheka mama yangu? Yani alimtania Angela Nyigu like, kwa nini sijapenda umemcheka mama yangu, naona eh? Sasa kiukweli watu walikuja waka comment sana, tuliona hata mastaa walifurahi waka comment waka appreciate mama kumsupport mtoto na vitu vingine vingi, lakini cha kushangaza ni huyu star ambaye yeye alikuja aka comment, lakini Zuchu hakureply ile comment yake. Hiyo tunaiweka pembeni, sio story sana kwa siku ya leo. Story ni watu ambavyo walikuja wakaanza kumzungumzia sasa Khadija Kopa na watoto wake na issue ambayo Zuchu alizungumza kwamba mama yake huwa anawasapoti watoto wake, yani hata dunia iwatenge yeye anasupport. By the way, kila mama huwa anafanya hivyo Zuchu, sio mama yako tu. Mama yote yule kwa mtoto wake huwa anamsapoti mtoto wake hata kama dunia imemtenga, lazima mama amsapoti mtoto wake kwa namna moja ama nyingine, kwa namna yoyote ile. Ndivyo mama anavyotakiwa kuwa, ndivyo ambavyo huwa iko siku zote. Sasa baada ya Zuchu kuandika haya yote na kuzungumza haya yote na posti mbalimbali ambazo tumeona zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii tena kwa kasi sana, na watu wakawa wanazungumza, wanajaji, wanaoja, wanasema kwa hiyo ina maana hata ile ishu ya ndugu yako yule, ina maana ni kweli mamako alikuwa anamsapoti ndugu yako kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Mimi nikajiuliza kwa nini wananzengo wameibua hii hoja, hii hoja why? Kwa nini? Mbona kama hoja ilishaisha kitambo sana na walishasahau hayo maumivu? Mbona kama ni hoja fulani ambayo ilishapitwa na wakati? It was a long story, yeah, ya long time ago. Kwa nini wanaibua sasa hivi? Unajua wananzengo bana wa Bongo, though me sometimes huwa nawakubali, ila sometimes kuna namna moja ama nyingine huwa mnanitibua alafu mnaonyesha kutokunifurahisha, kwa sababu hili jambo lilikuwa limepita, unajua eh? Hili jambo lilikuwa lishazungumziwaga enzi hizo, jambo lilikuwa lishaisha hata kwenye vinywa vya watu, lakini deep down mnapokuja na kuibua jambo ambalo lilishaisha kitambo, inakuwa haisound poa, alafu inakuwa sio vizuri, kwa sababu jambo lilikuwa lilishazungumzwa muda mrefu sana, muda uliopita, ambao hata watu walishasahaugi, na watu wengine hata kwa mfano hapa kuna baadhi wanaisikia story na ndo wanajua kumbe Zuchu alishawahi kuwa na ndugu yake ambaye alikuwa sio Riziki na story nyingine. Kwa hiyo kiukweli watu wengi sana hawajapendezwa na hicho ambacho shabiki huyo yeye aliamua kukumbushia. Wakaonyesha kabisa kwamba alichokifanya sio poa, angepotezea tu hiyo story iende hivi hivi au angecomment kitu kingine. Kwa hiyo mashabiki hao pia walikuja wakamjia juu huyo shabiki ambaye yeye alionyesha kama mkereketwa zaidi kwa hicho ambacho alikizungumza Zuchu. Na hii ni kumwataki tu kwa kumwambia kwamba si tu mama yake ambaye huwa anafanya hivyo. Mama yeyote duniani huwa lazima amsapoti mtoto wake kwa namna yoyote, yani hata atengwe na nani, unaona eh? Lakini bado watamsapoti. Sasa mi nataka tu nikupe briefly kuhusiana na mtoto wa marehemu wa Khadija Kopa, mtoto wa Khadija Kopa ambaye ni marehemu Omary, kwa namna ambavyo mwanaye huyo Omary Kopa watu wanavyomzungumzia na walikuwa wamjui, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawakujua. Khadija Kopa ambaye ni mama yake na Zuchu ana watoto wanne, unaona eh? Na si kwamba tu eti Zuchu na huyo Omary, hapana. Omary tu ni moja kati ya watoto ambao wapo kwenye listi ya mwanamke huyu. Sasa Omary Kopa, na kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawavijui kutoka kwa Omary Kopa kama mtoto wa Khadija Kopa, ambaye kuna wanawake wengi ambao walikuwa wanamzungumzia kwa namna tofauti tofauti na watu wengine wengi wakawa wanamjaji kwa namna tofauti tofauti, lakini kiukweli ni kwamba yeye hapo Khadija kama Khadija na Omary Kopa alifariki, na watu wengi walisema kwamba ni shoga, kwa nini na vitu vingine vingi. Yani watu walizungumza sana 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 sana, lakini deep down hii story bana ilikuwepo na ni kweli alikuwa hivyo, alikuwa shoga, alikuwa anashiriki mapenzi ya jinsia moja, lakini sikuona kama kulikuwa kuna haja ya watu kuja kuzungumzia sasa hivi hii issue ambayo tayari ilishapitaga kitambo na kitambo na kitambo. Na by the way, Khadija Kopa alikuwa anamsupport naye hata kuona hata kama kuna shida, kwa sababu hata ukiangalia baadhi ya picha mbalimbali za zamani utaona kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo alikuwa yeye mwenyewe anamsupport mwanae, na by the way hajawahi hata siku moja kumtupa, na ndicho ambacho alikizungumza Zuchu kwamba like dunia hata iitupe iwatupe, huwa mama yao anasimama nao kwa namna yoyote. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na huyo mtoto na vitu vingine vingi. Watu wakawa wanasema Khadija Kopa eti amekanusha kwamba amfahamu huyo mtoto, kwanza ni shabiki tu na alipiga naye picha lakini sio mtoto wake na vitu vingine vingi. Lakini kiukweli ni kwamba huyu mtoto alipitia misukosuko mingi, na kipindi kile alikuwa anajulikana kama Talik. Watu wengi wakawa wanasema kabisa ya kwamba Khadija Kopa sijui ni mtoto wake, sijui ni na nini na nini na nini na nini. Watu wakawa wanakataa na vitu vingine vingi, lakini at the end of the day ukweli ukaja kujulikana na ikawekwa wazi kabisa kwamba ni mtoto wake. By the way, hata kama kuna vingi ambavyo vilikuwa vinatokea, lakini ni kweli kabisa ni mtoto wake, na watu wengine wakawa wanamzushia kile kipindi kwamba yeye ndiye alihusika kumuua mtoto wake. Yaani by the way story nyingi sana zilikuwepo, lakini kiukweli ni kwamba anajua kumvumilia mtoto wake, lakini pia na mtoto anajua kumvumilia mama. Na hii story ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana hata Zuchu amekuja kuiongelea hii story like kwa nini watu wanamjaji sana, na wakati mama yake huwa anasimama kwa watoto wake, na hata mama yake alisimama kwa mtoto wake ambaye ni Omary, ambaye wengi walikuwa wanasema anashiriki mapenzi ya jinsia moja na mpaka kupelekea umauti wake, ambako watu wengi walihisi kama Khadija Kopa anahusika katika kifo cha huyo ndugu yake na Zuchu, lakini deep down sio kweli. Zipo sababu ambazo zilipelekea yeye kufariki, na ndio hivyo Zuchu amesema tu kwamba hata dunia imtupe, ila mama yake siku zote atasimama na yeye. Je, ni kweli Khadija Kopa alisimama na Omary ambaye alikuwa anashiriki mapenzi ya jinsia moja kama ambavyo shabiki anahoji?